Habari, hii ni Mtamani TV. Leo niko maeneo ya soko, maeneo ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam. Hapa ndipo na ndugu yangu, yeye atajitambulisha ni nani, lakini atatueleza hasa shughuli zake na hiki ambacho kinatokea kwenye hili soko la Bonyokwa. Ndugu yangu, hebu niambie majina yako ni nani wewe?
Naitwa Asman Sefu Katunka alimaarufu kama afisa masoko Bonyokwa stendi.
Tunaposema afisa masoko, ili soko la Bonyokwa lipo ni maalum kabisa, limepatikana patikanaje hapa mpaka mkapata eneo la soko hapa Bonyokwa?
Ili eneo la soko kwanza ni la mtu binafsi, ila kutokana na friendship, yani tuseme ukaribu wa mwenyekiti na mwenye eneo, walikaa mwenyekiti akaomba kwamba tunaomba hapa tufanye shughuli za ujasiriamali.
Kwa hiyo eneo hili baada ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa kumwomba mwenye eneo, ndio na nyie mkapata fursa ya kuweka eneo la soko.
Eneo la soko ndio.
Utaratibu ukoje wa watu? Marke inaona kuna baadhi ya vibanda ni temporary, lakini sio vya kuviondoa jioni na kuvirudisha asubuhi. Utaratibu ukoje wa watu kuja kupata eneo ili waendelee na biashara zao hapa?
Yaani utaratibu ni kwamba kila ambaye mwenye banda analipa kwa mwezi ni shilingi 20,000, ambayo ndani ya 20,000 ile ikiisha mwezi manake anatakiwa tena mwezi mwingine tena alipe shilingi 20,000.
Aha. Kwa hiyo hili eneo linafanya biashara 24 hour au wanafanya mchana tu, jioni wanafunga?
Swala kwenye biashara tunachokiangalia sisi katika utaratibu ni kitu ambacho kimoja, kwamba unafanya biashara kama ikikupendeza unaweza kufanya biashara saa 5, saa 6. Kuna wengine pia wanakesha wanafanya biashara kama banda ya mbele pale unavyoona watu wanafanya biashara zao.
Okay, unaposema soko maanake kuna baadhi ya siku panakuwa na soko kubwa zaidi ya hiki ambacho kinaonekana, au ikoje hiyo? Kwa maana ya soko limewekwa tu kama eneo la biashara ndogo ndogo kwa kila siku, au kuna siku maalum ambapo panakuwa na soko kubwa?
Tuna soko kubwa ambalo tunaita mnada siku za Ijumaa.
Okay.
Kutokana na swala ambalo lilitengeneza likubwa zaidi alikuwa ni mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Baada ya mahojiano na afisa masoko eneo hili la Bonyokwa, tumempata mfanyabiashara mmoja mjasiriamali, naye pia alitueleza alichonacho.
Kwa majina naitwa Zawadi Mengele, ni mkazi wa Bonyokwa, lakini pia ni mfanyabiashara hapa Bonyokwa, ni mjasiriamali mdogo mdogo. Tumejiajiri tulio wengi katika ile eneo la hapa, tunalipia ardhi, lakini haya mabanda yote ni ya kwetu, tunajenga lakini tunalipia ardhi. Inategemea kwa mwezi, miezi mitatu, sita, mwaka, ni uwezo wako tu. Hali ya kibiashara eneo hili ni la kawaida kama sehemu nyingine ambavyo zilivyo. Kuna wakati unaamka biashara inakuwa nzuri, na kuna siku nyingine biashara ni ya kawaida, siku nyingine unakosa, lakini hatuachi kusema alhamdulillah kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mipango yake. Hata vijana ambao wapo huko nje tunawashauri waje Bonyokwa, kuna fursa, maeneo bado ni yapo. Wakihitaji eneo lipo, wanaonana na afisa masoko, wanapata na wanaweka biashara zao. Mimi nauza boxer, lakini pia sidiria. Pia mimi ni msusi na biashara nyingi nyingi na hata pia natengeneza sabuni za maji. Karibuni sana Bonyokwa, mje mjionee, wajasiriamali tupo wengi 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 mno. Sasa vijana tumeamka sana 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 sana, na furaha yangu kubwa ni vijana sasa hivi hatujalala, tumeamka tunafanya shughuli mbalimbali. Kuna ambao wasusi kama mimi, kuna ambao wapishi mama ntilie hapa wapo, lakini pia wapo wauza genge, wapo pia, yani wapo watu wa aina mbalimbali wanaofanya biashara mbalimbali. Karibuni sana Bonyokwa, mjionee biashara zetu, mazingira yetu. Pia tuna mnada kila Ijumaa. Karibuni sana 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 sana, nawapenda.